Naitwa Salum Kimenya, nauza msaidizi Tanzania Prisons. Na mimi nafikiri mechi iliyopita ishapita, kwa sababu mimi naamini mwanzo wa mchezo ni mechi inayokuja baada ya kupoteza mechi iliyopita. Kwa hiyo kama walimu walishakaa na wakafanyia makosa, wakafanyia changamoto yale makosa tuliyofanya yaliyosababisha tukapoteza mchezo. Kwa hiyo naamini tunakwenda kwenye mchezo mwingine wa Simba, na historia ya mwaka jana inabaki kuwa historia kama mwalimu alivyosema. Na ndio maana mwaka huu tupo na mwalimu mwingine na Simba wako na mwalimu mwingine. Kwa hiyo sisi tunakwenda kucheza mechi ya kesho tukiwa tunarekebisha makosa ya mchezo uliopita. Naamini alijiandaa vizuri siku ya kesho anakwenda kushinda kwenye mechi ya kesho, kwa sababu kila timu inahitaji pointi kujiimarisha na msimamo wa ligi wa Tanzania.
Kimenya, wewe licha ya kuwa nahodha msaidizi lakini mkongwe kwenye kikosi, umecheza dhidi ya Simba kwenye mechi tofauti tofauti, lakini mzoefu wa mechi kubwa. Kuelekea mchezo wa kesho, wewe kama mkongwe na wakongwe wengine ndani ya kikosi cha Tanzania Prison, mnajaribu kuzungumza nini ili kuona mnatengeneza plani nzuri walau kuitetea Tanzania Prison, lakini kuwafanya wana Mbeya na mashabiki wa Prison kufurahi?
Ndio maana nimesema kila mechi ina mfumo wake. Kwa hiyo naamini yale madhaifu tuliyofanya tukafungwa goli mbili, walimu wameshakaa wameyarekebisha kwenye uwanja wa mazoezi, na mimi tunakwenda kwenye mechi nyingine kesho. Kwa hiyo washabiki wa Mbeya wasichoke kutusapoti hii ligi. Kwa hiyo naamini kesho sisi tunaenda kufanya vizuri kwa sababu tunacheza kwenye kiwanja cha nyumbani, na naamini tutaitetea nembo ya Tanzania Prisons.
Kama ilivyo kwenu, Simba nao wametoka kupoteza mchezo uliopita. Ninyi mmepoteza magoli mawili mbele ya Azam, wao wamepoteza goli moja kwa Young Africans. Wote mnaingia mkiwa mmejeruhiwa. Mna tahadhari gani mbele ya Simba leo?
Naamini Simba alicheza na timu nyingine, kesho anacheza na Prison. Kwa hiyo sisi kama Prison tumejiandaa kwenda kucheza na Simba. Mechi ya Azam ilishapita, akili zetu zina focus na mechi ya Simba. Kwa hiyo naamini kesho tunakwenda kucheza na Simba, sio Azam tena. Kwa hiyo yale madhaifu kama nilivyosema tushafanya kazi, naamini kesho tutaenda kuonyesha kwenye uwanja wa mechi.